Kufanya mapenzi na mwanamke aliyezoea mapenzi ya rafurafu ni upotevu wa muda kwa sababu hizi 5. Ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba wanawake ambao wamezoea mapenzi ya rafurafu, ukifanya nao mapenzi ni upotevu wa muda kwa sababu ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kupenda kuparamiwa kama kuku bila kuandaliwa. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo ukifanya mapenzi na mwanamke ambaye amezoea mapenzi ya rafurafu ni upotevu wa muda, kwa sababu yeye anapenda kuparamiwa kama kuku. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kutokuwa na haiba ya kelele za mahaba, bali ni kelele, yani ni kelele za fujo. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kubadilisha staili kwa fujo. Yaani yeye kubadilisha kwake kwa staili ni kubadilisha kwa fujo. Kwa hiyo ni mpotevu wa muda. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kutojali michubuko, yeye anajali tu muogo kuna pampo ndani ya kitumbua. Na pia sababu ya mwisho kabisa, sababu ya tano ni sababu ya kutojali muda wa kupumzika au wa kuvuta pumzi ya kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni upotevu wa muda kufanya mapenzi na mwanamke ambaye amezoea mapenzi ya rafurafu au ya kashikashi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.